Usisahau kusubscribe.
Tangazo ya mchana.
Ni saa 7 huko Afrika Mashariki, saa 6 hapa Ulaya ya Kati. Karibu DW.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Hali ya utulivu yashuhudiwa Khartoum siku ya pili ya usitishwaji mapigano. Ukraine yasema bado inashikilia maeneo kadhaa ya mji wa Bakhmut. Na huko Uturuki, mgombea urais aliyeshikilia nafasi ya tatu amuunga mkono Erdogan kabla ya duru ya pili ya uchaguzi. Habari kamili. Khartoum. Hali ya utulivu imeshuhudiwa hii leo kote nchini Sudan, ikiwa ni siku ya pili ya utekelezaji wa makubaliano ya usitishaji mapigano. Utulivu huo wa muda unaongeza matumaini ya kusitishwa kabisa vita licha ya mashuhuda kadhaa kuripoti kuwa milio ya risasi ilisikika katika mji mkuu Khartoum. Baada ya zaidi ya mwezi mmoja wa mapigano, pande mbili hasimu za jeshi zilikubaliana kusitisha mapigano kwa siku 7 kuanzia jana jioni ili kuruhusu utoaji wa misaada ya kiutu. Mzozo huo ambao unatishia kuvuruga usalama wa eneo hilo umepelekea zaidi ya watu 250,000 kukimbilia nchi jirani. Mazungumzo ya usitishaji mapigano kati ya vikosi vya Abdel Fattah al-Burhan na vile vya Mohamed Hamdan Daglo yalifanyika mjini Jeddah kwa usaidizi mkubwa wa Saudi Arabia na Marekani. Nairobi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema watoto milioni 7 walio chini ya umri wa miaka 5 nchini Kenya, Somalia na Ethiopia wanakumbwa na utapia mlo na kwamba zaidi ya watoto milioni 1.9 katika nchi hizo wanakabiliwa na hatari ya kupoteza maisha. Eneo hilo limekumbwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 40. Pia kutokana na mafuriko makubwa katika baadhi ya maeneo, watu walio katika mazingira magumu wamelazimika kuyahama makazi yao ili kutafuta chakula na maji safi. Taarifa ya UNICEF imeendelea kusema kuwa watoto katika pembe ya Afrika wanaishi maisha duni kutokana na mgogoro wa njaa, kupanda kwa bei za vyakula, uhaba wa maji safi na usalama mdogo. Aidha, UNICEF imesema watu milioni 23 wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula katika nchi hizo tatu za Kiafrika, huku idadi ya watoto wenye utapia mlo wanaohitaji msaada ikiongezeka. Kiev. Naibu Waziri wa Ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema leo kuwa vikosi vya nchi hiyo bado vinadhibiti ukingo wa kusini magharibi wa mji wa Bakhmut na kwamba mapigano katika mji huo yamepungua. Bi Maliar ameandika katika ukurasa wa mtandao wake wa kijamii wa Telegram kuwa vikosi vya Kiev vimepiga hatua fulani eneo la kaskazini na kusini mwa Bakhmut na kwamba vikosi vya Urusi ambavyo vinadai kunyakua mji huo vimeendelea tu kujiimarisha kwenye maeneo wanayoyadhibiti. Urusi imesema imeanzisha pia uchunguzi kuhusu vitendo vya kigaidi baada ya shambulio la kuvuka mpaka hapo jana katika eneo lake la Belgorod na kuyashtumu makundi yenye silaha ya Ukraine kuhusika na shambulio hilo, tuhuma ambazo zimekanushwa na Kiev. Ankara. Mgombea urais aliyeshikilia nafasi ya tatu nchini Uturuki, Sinan Ogan, ametangaza jana jioni kumuunga mkono rais wa sasa Recep Tayyip Erdogan na hivyo kuongeza changamoto kwa mgombea wa upinzani Kemal Kılıçdaroğlu kabla ya duru ya pili ya uchaguzi siku ya Jumapili. Licha ya kutokuwa maarufu kabla ya kampeni, Ogan anayeegemea upande wa siasa kali za kizalendo alipata asilimia 5.2 ya kura katika uchaguzi wa Mei 14. Amesema kuwa muungano wa Kılıçdaroğlu ulishindwa kumshawishi kuhusu mustakabali wa taifa hilo na kusisitiza kuwa uamuzi wa kumuunga mkono Erdogan umetokana na mapambano yake yasiyokoma dhidi ya ugaidi. Erdogan ambaye analenga kuendeleza utawala wake kwa muongo mmoja zaidi alipata asilimia 49.5 na chama chake kikipata wingi wa viti bungeni. Mpinzani wake mkuu alijizolea asilimia 44.9 ya kura hizo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Paris.
Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa amesema leo kuwa rais wa Syria Bashar al-Assad anapaswa kufunguliwa mashtaka kufuatia mamia kwa maelfu ya vifo na matumizi ya silaha za kemikali wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Catherine Colonna amesema vita dhidi ya uhalifu na kupinga ukwepaji wa mkono wa sheria ni sehemu ya sera za diplomasia ya Ufaransa. Hata hivyo, Colonna amesema serikali ya Paris haitobadili sera yake kuelekea mtawala wa Syria na kusema kuwa Assad amekuwa adui wa watu wake kwa zaidi ya miaka 10. Bashar al-Assad amerejea katika jukwaa la siasa za kikanda baada ya taifa lake kukaribishwa tena ndani ya jumuiya ya nchi za Kiarabu baada ya kutengwa kwa muongo mmoja. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kwa sasa utasikia kuhusu taarifa tata za kusitishwa mapigano huko Sudan. Katika vita vya Urusi na Ukraini, mapigano yameendelea katika maeneo kadhaa ya mpakani mwa taifa hilo, na leo ni siku ya kimataifa ya kutokomeza ugonjwa wa fistula. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, baada ya kutusikiliza kwa dakika kadhaa, unayo nafasi ya kututumia ujumbe mfupi kupitia ukurasa wetu wa Facebook na ule wa Instagram. Mpango wa kusitisha mapigano kwa wiki moja nchini Sudan umeanza jana usiku, wakati mashuhuda katika mji mkuu wa Khartoum wakiripoti kuziona ndege za kivita zikiruka katika anga za mji huo na kuwepo kwa mapigano katika baadhi ya maeneo. Bruce Amani na ripoti kamili kuhusu mzozo huo.
Mashuhuda waliripoti mapigano kaskazini mwa Khartoum na mashambulizi ya kutokea angani mashariki mwa mji huo mkuu muda mfupi baada ya saa 3:45 usiku, wakati mpango huo wa kuwekwa chini silaha ulipoanza kutekelezwa. Msururu wa mipango ya awali ya kusitisha mapigano yote ilikiukwa na majenerali wawili wanaozozana, lakini Marekani na Saudi Arabia ambao walisimamia mpango wa karibuni walisema huu ni tofauti kwa sababu ulitiwa saini na pande zote na utaungwa mkono na mfumo wa kufuatilia utekelezaji wake. Baada ya wiki 5 za mapigano makali kati ya jeshi linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na vikosi vya wanamgambo wa RSF vya Mohamed Hamdan Dagalo, wawakilishi walisaini mjini Jeddah, Saudia, makubaliano ya kusitishwa vita kwa siku 7 ili kuruhusu upelekaji wa msaada wa kiutu. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa kuhusu Sudan, Volker Perthes, aliliambia jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa mapigano na shughuli za kijeshi bado vinaendelea licha ya ahadi kutoka kila upande za kutovuruga utekelezaji wa mpango huo wa kusitisha mapigano.
It is good that a light monitoring mechanism has been
Ni vizuri kwamba mfumo wa ufuatiliaji wa makubaliano hayo umewekwa ambapo itawezekana kusema, kama ikihitajika pia kusema hadharani, ni wapi na lini na nani aliyekiuka mpango huo kama utakiukwa.
which will make it possible to say, and if need be also say publicly, where and when, if it is violated.
Naye mwakilishi wa Sudan Al Harith Idris Al Harith Mohamed, ambaye ni mtiifu kwa Burhan, aliilaumu RSF kwa ukiukwaji unaofanywa nchini humo.
ويشمل حيز الاتفاق جميع السودان، الأعمال العدائية، واستهداف الطائرات المدنية والناقلة للعون الإنساني، ووقف التزود بالأسلحة من مصادر أجنبية، واحتلال دور السكن المدنية، تخريب البنية التحتية أو التحشيد العسكرية ومصادرة الممتلكات وأعمال النهب والسلب والتخريب.
Upeo wa makubaliano hayo unajumuisha Sudani yote, kukomeshwa uhasama, kukoma kuzilenga ndege za kiraia na ndege za msaada wa kiutu, na kukomesha ukusanyaji wa silaha kutoka vyanzo vya kigeni, na kukomesha ubomoaji na uharibifu wa miundombinu ya kiraia na vitendo vyote vya uporaji na uharibifu.
Wakati vikosi vya serikali vinadhibiti anga, vina askari wachache ardhini katikati ya mji mkuu Khartoum, ambako vikosi vya RSF viko mitaani. Saa chache kabla ya kuanza kutekelezwa mpango wa kusitisha mapigano, kamanda wa RSF Dagalo alitoa ujumbe wa sauti kwenye mitandao ya kijamii ambapo alizishukuru Saudia na Marekani, lakini akawahimiza wapiganaji wake kutafuta ushindi. Aidha, alizungumzia ripoti za ukiukaji kutoka kwa wanajeshi wake, ikiwemo uporaji uliokithiri, kuwalenga raia na mashambulizi kwenye makanisa, yote hayo akiwalaumu wale aliowaita waliopanga njama ya kufanya mapinduzi jeshini.
Ni Bruce Amani na mzozo wa Sudan. Mapigano yameendelea katika maeneo kadha ya Belgorod mpakani mwa Urusi na Ukraine. Hayo yanasemwa na maafisa wa nchi zote mbili, Urusi na Ukraine. Hayo yakijiri, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevitembelea vikosi vyake kwenye eneo la mapambano la Donetsk. John Juma na mengi zaidi.
Gavana wa jimbo la Belgorod lililoko Urusi, Vyacheslav Gladkov, amesema kupitia mtandao wa Telegram kwamba wizara ya ulinzi na vyombo vingine vya usalama vinafanya operesheni katika eneo hilo. Ameongeza kuwa japo hakuna maafa ambayo yameripotiwa kufikia sasa, ni mapema sana kwa wakazi kurejea huko. Maafisa wawili wa usalama wa kujitolea wakiwemo raia wa Urusi wanaoegemea upande wa Ukraine walidai kuhusika na shambulizi hilo, kwamba walitaka kuunda eneo lisilo na shughuli za kijeshi mpakani humo ili kuzuia jeshi la Urusi kuishambulia Ukraine. Ukraine imekanusha kuhusika na operesheni hiyo. Kulingana na Gladkov, kikosi cha ujasusi na hujuma kiliingia katika eneo hilo.
Есть информация о том, что
Kuna habari kwamba raia wawili wamejeruhiwa katika maeneo ambako adui ameingia.
силовики раненых взаимодействия, пока силовики не смогли дойти, это является сейчас номер один.
Hadi sasa vikosi vya usalama havijaweza kuwafikia, na hilo ndio lilikuwa jukumu lao la kwanza. Ninatumai wataweza kuwaondoa haraka iwezekanavyo na wapelekwe watibiwe.
Надеемся, мы быстро сможем их эвакуировать и доставить лечебное погибших среди.
Hadi sasa hakuna vifo.
Kutokana na shambulizi hilo, Urusi imesema mapema leo kwamba imeanzisha uchunguzi dhidi ya kile ilichokiita ugaidi na kwamba vikosi vyake vinakabiliana na kundi la hujuma ambalo limevuka mpaka kutoka Ukraine. Kwenye taarifa, kamati ya uchunguzi ambayo aghalabu huchunguza matukio makubwa imesema imeanzisha uchunguzi wa jinai kuhusiana na shambulizi katika jimbo la Belgorod. Katika mapigano ya kudhibiti mji wa Bakhmut, naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema leo kwenye mtandao wa Telegram kwamba mapambano yamepungua kidogo, lakini mashambulizi ya makombora yanaendelea mjini humo na kwamba vikosi vyake vinadhibiti eneo dogo huku vikosi vya Urusi vikisafisha maeneo wanayoshikilia. Urusi husema kukamata mji wa Bakhmut kutafungua njia kuwezesha vikosi vyake kusonga mbele zaidi katika jimbo la mashariki mwa Ukraine, Donbas, linalopakana na Urusi. Hayo yakijiri, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mapema leo amevitembelea vikosi vyake vilivyo kwenye uwanja wa mapambano eneo la Donetsk mashariki mwa nchi yake, ambayo Urusi imezidisha juhudi zao kutaka kuchukua udhibiti wake. Taarifa kutoka ikulu ya rais mjini Kiev imesema Rais Zelensky amezuru eneo hilo baada ya ziara yake ya kigeni. Amevitembelea vikosi vya Ukraine vinavyoimarisha ulinzi katika eneo la Vuhledar Marinka huko Donetsk.
Ni taarifa yake John Juma. Mshindi wa tatu katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa urais nchini Uturuki amemuidhinisha Rais Recep Tayyip Erdogan, hatua ambayo inaongeza changamoto dhidi ya mpinzani wake mkubwa Kemal Kılıçdaroğlu. Katika duru ya pili ya uchaguzi huo itakayofanyika siku ya Jumapili. Anaeleza zaidi Lilian Mtono katika taarifa hii.
Mgombea huyo mwenye misimamo mikali ya kizalendo Sinan Ogan aliyejulikana na wachache kabla ya kampeni na aliyeshinda kwa asilimia 5.2 katika duru ya kwanza ya uchaguzi uliofanyika Jumapili iliyopita amewaambia waandishi wa habari jana Jumatatu kwamba atamuunga mkono Erdogan katika duru hiyo ya pili ya uchaguzi, akisema kampeni zake zimewafanya Waturuki wenye misimamo ya kizalendo kuwa muhimu zaidi kwenye siasa za taifa hilo. Sinan anasema tayari amekutana na wagombea wakuu watakaochuana kwenye duru hiyo ya pili ya tarehe 28 Mei na kujadiliana masuala kadhaa.
28 Mayıs 2023 tarihinde
Duru ya pili ya uchaguzi wa urais ni muhimu sana.
ikinci turu kritik öneme sahiptir.
Tumefanya mazungumzo na watu wetu wa chini, wafuasi wetu na wale wanaounda muungano wa ATA kuhusu aina ya msimamo ambao tungechukua katika awamu ya pili ya uchaguzi.
İkinci turda seçimler nasıl bir alınması noktasında tabanımız, destekleyenlerimiz, Ata İttifakı bileşenlerimiz müzakereler yaptık.
Mimi na wenyeviti wa muungano wetu tulikutana na mgombea wa People's Alliance Recep Tayyip Erdogan na mgombea wa National Alliance Kemal Kılıçdaroğlu ambao ni wagombea katika duru ya pili ya uchaguzi.
İkinci tur seçimlerinde aday olarak katılacak Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştük.
Wakati wa mikutano na wagombea wote wawili tulijadili vipaumbele vyetu vinavyojulikana kwa umma.
Her iki adayla görüşmede bizim kamuoyunca bilinen önceliklerimizi müzakere ettik.
Amesema muungano wa Kılıçdaroğlu ulishindwa kuwashawishi juu ya mustakabali wa taifa na kuongeza kuwa uamuzi wao wa kumuunga mkono Erdogan umezingatia misingi ya harakati zake endelevu za kupambana na ugaidi. Erdogan alipata asilimia 49.5 ya kura katika duru ya kwanza ya uchaguzi, huku Kılıçdaroğlu akipata asilimia 44.9.
Muungano wa chama tawala ulipata wingi wa kutosha bungeni, hatua inayompa Erdogan fursa wakati akipambania awamu ya pili ya urais. Kwenye mahojiano na shirika la habari la Reuters wiki iliyopita, Ogan alisema lengo lake lilikuwa ni kuviondoa vyama viwili vya Kikurdi kutoka kwenye ulingo wa kisiasa nchini humo pamoja na kuimarisha siasa za kizalendo. Chama kinachounga mkono wa Kurdi cha HAP kimemuidhinisha Kilicdaroglu, huku chama cha Huda Par kikimuunga mkono Erdogan. Kilicdaroglu ameahidi kubadilisha masuala kadha wa kadha nchini humo, kuanzia sera za ndani za kigeni na hata kiuchumi, pamoja na kushughulikia mgogoro wa gharama za maisha. Erdogan kwa upande wake amesema iwapo watu watampigia kura siku ya Jumapili, watakuwa wamechagua utulivu. Katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha serikali TRT jana usiku, Erdogan amemshukuru Sinan kwa kumuunga mkono, akisema anaamini hatua ya kuunganisha nguvu itakuwa na manufaa kwa taifa na kuongeza kuwa yeye na Ogan walikuwa wamekubaliana katika masuala mengi ambayo ni pamoja na vita dhidi ya ugaidi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Mei 23 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kutokomeza ugonjwa nasuri au fistula unaowapata wanawake baada ya kujifungua. Kwa karne nyingi maradhi hayo yamekuwa na athari kubwa za jamii na kiuchumi, hususan kwa wanawake. Kauli mbiu kwa mwaka huu ni komesha fistula, na huko nchini Uganda jamii inasema ufadhili duni kwa mfumo wa afya ya uzazi unazidi kuchangia ongezeko la idadi ya waathirika. Kutoka
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.